Sisi tunaregesha salamu kwa Diamond Trust Bank. Tunasema tarehe 11 na mahakama ya koti na majaji wote waamue na haki ipatikane. Twaomba kwa unyenyekevu, ama tutatoka barabarani kama kawaida yetu, na liwalo na liwe, lakini hatuwezi kukubali mtu yoyote Kenya nzima, hatuwezi kukubali mtu yoyote anyanyaswe. Haswa, Allahu Akbar, haswa kwa hii mabank. Bank mnatuambia hakuna riba, bank mnatuambia kuna trust, lakini hatuoni trust leo. Tunaomba Diamond Trust Bank tarehe 11 iwe mwisho wenu. Tunataka haki ya Mama Nuru, haki Mama Nuru.
Justice power! Power! Power!
Tuko hapa mbele ya ofisi ya Muhuri na hao mnaona hapa nyuma yangu ni wanaharakati wa kutoka vyama mbalimbali wamejumuika hapa kwa minajili ya kuja kutoa sauti zao na kuelekeza sauti zao kwa mahakama ya Mombasa ili ikifika tarehe 11 mwezi wa 11 waweze kumpa haki yake Mama Nuru Jeizan, mama ambaye ameweza kuteseka zaidi ya miaka 14 ndani ya mahakama bila kuweza kupata haki yake.
Sema tumechoka, tumechoka. Tarehe 26 tulikuja tukaambiwa tuje tena tarehe 11. Tarehe 11 hatutokubali hii kesi irudishwe nyuma. Twataka isikizwe na tuelewe ni kitu gani na haki itolewe kwa siku hiyo moja ambao sisi tutakuja hapa, kwa sababu maloya atakuweko na sisi sote kina mama hivi tulivyokuja tukutoka wote tumejitolea nusu, lakini siku hiyo ya tarehe 11 watatuona hapo na watajua kama mama atapata haki yake ama hapati haki yake.
Nimekuja hapa kwa niaba ya Nur Jeizan, tunataka haki yake apatiwe siku ya tarehe 11 Mungu akipenda, kwa sababu huyu mama amenyanyasika kwa miaka 14 na yeye ni mama mjane na ana watoto mayatima. Hii kesi mara nenda mara rudi, tumechoka. Kwa hiyo tunaomba mahakama inshallah siku ikifika tarehe 11 wasizi postpone, tunataka uhakika, tunataka kesi iamue haki ili apate haki yake mama na akae amakinike afanye shughuli zake. Tumechoka kudhulumiwa kina mama na hii mahakama yetu ya Kenya tunaona haitendi haki kwa sisi wanawake. Kwa hivyo twaomba jaji mkuu siku hiyo ikifika aamue hino kesi iwe mwanzo iwe mwisho, mama apate haki yake.
My humble request goes to the President of Kenya and our Deputy President, Honorable Kindiki. We as mothers and hustler of this nation, we have come here on behalf of Nur Jeizan, a woman who has been done many merciless things by DTB Bank. Kindly push this case. We don't push this case forward. We need your urgent help as Kenyans and as mothers. Kindly, the High Courts, be humble. This is a mother. She has her children and they are suffering. Kindly, the courts, we believe in you. As you have seen before, your humble courts, we believe in them.
Mimi ombi langu mimi ningependa nilipeleke kwa Deputy Governor ambaye amechaguliwa, Deputy President ambaye amechaguliwa sasa hivi, tuone utendaji kazi wake kwa kina mama, kwa sababu ili jambo la Mama Nur Jeizan limechukua muda mrefu mno, na sio ati hatuna imani na court, tuko na imani na court juu wao wana utaratibu wao, lakini tukiwa hapa na tukiwa kama kina mama tukinyenyekea, mwenzetu mahali yuko yuahitaji haki yake kama mama. Kindly tunaomba hili jambo ikifika tarehe 11 tuweze kupata haki ya huyu mama na tuweze kufunga hii sakafu ya hii kesi. Kusema la ukweli inahuzunisha. Inahuzunisha kuwa mama kama huyu ananyanyaswa, anapitishwa huku na huku. Kama mimi mama sina imani na hiyo bank. Cause mimi nitakuwa ni kama mama nimewekeza kwenye bank, leo nikija nikiaga dunia, niachie watoto wangu kilichomo humo ndani. Je, watoto wangu watabaki kuwa machokora ili hari wakijua mama alikuwa anapigania maisha yake na yetu na amewekeza kwenye banki fulani? Kwa hivyo kama mimi sina imani na hiyo banki kabisa, nimejihisi vibaya, nimevaa kiatu cha Nur Jeizan, nikaona leo mimi likinifika la mauti, watoto wangu kama ni benki ni kama hizi zinatunyanyasa, watakuwa kweli wanasaidika namna gani? Inauma.
Leo niko hapa kwa niaba ya wa vijana. Sisi tumenyanyaswa sana na Diamond Trust Bank. Ningependa kutoa hizi salamu kwa Diamond Trust Bank, atuoneshe trust yao tarehe 11. Tumesema enough is enough.
Kila siku mama anapelekwa, anarudishwa na haki yake ipatikani. Na hii Kenya kuna katiba. Katiba imesema haki iwe ngao na ulinzi. Leo tunataka kujua ulinzi uko wapi, ngao yetu ni gani kwa hii Kenya? Ikiwa mama mjane anaweza kudhulumiwa na katiba iko, viongozi wako, lakini hakuna mtu anaweza kusimama kumtetea mama. Sisi tunaregesha salamu kwa Diamond Trust Bank. Tunasema tarehe 11 na mahakama ya koti na majaji wote waamue na haki ipatikane. Twaomba kwa unyenyekevu, ama tutatoka barabarani kama kawaida yetu, na liwalo na liwe, lakini hatuwezi kukubali mtu yoyote Kenya nzima, hatuwezi kukubali mtu yoyote anyanyaswe. Haswa, Allahu Akbar, haswa kwa hii mabank.
Takbir! Allahu Akbar.
Bank mnatuambia hakuna riba, bank mnatuambia kuna trust, lakini hatuoni trust leo. Tunaomba Diamond Trust Bank tarehe 11 iwe mwisho wenu. Tunataka haki ya Mama Nuru.
Hii kesi, I just joined in, I was invited over. The thing is, hii kesi haina any complications. It's between the bank, the courts na Mama Nur Jezan. There is something fraudulently which happened in between. For the last 14 years it's being covered, wanajaribu ku cover. There's someone covering all the traces. Kenya is 2024 sasa hivi we're in a modern era. Something like this should not be happening because ni kitu someone, even the president should pick up this case and aifuatilie imalizike. The problem is there are players who are playing behind the scene in this scenario. We have to, sasa jukumu iliyobakia ni kuwatafuta hawa, who are these people? Who took the loan? Who signed for the loan? Who called for the loan? These are all straightforward things. The bank anajaribu kujifanya very complicated. They don't turn up at the courts. There's some big player playing around here. We have to unearth them, who they are. The next thing ni Diamond Trust Bank is a big, it's not a nini, cowboy bank on the back street. It's an international bank. All transactions being dealt with, big, huge transactions, my salaries nini are being paid through this bank. We have to take the nini, the bull by the horn sasa hivi. We will have to approach the bank kama ni hapa, kama ni Canada, kama ni UK, all the Ismaili community, we get them involved as well. We tell them about this bank in our embarrass around the world, because this thing should not be picked hapa peke yake. We should put it on international level. And I led in the UK on boycotts of Israeli goods na nini. Boycotting, I'm telling you, it will cripple the bank. The next phase, if nothing happens in the court, we go to the bank itself and say we call for an international boycott around the world, because all shipping, all big transactions, millions of pounds going to the UK, they come through DTB. We see it there when in the UK. So what we need to do now is to go for the big guy himself. Paka this thing reaches the big guy himself. Even though it's a minute case to him, it's a little few millions for him. Lakini hapa it has changed someone's life, it has ruined someone's life, it has ruined life of people. So we need to take the bull by the horn. This is how we start. Thank you.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.